Ole wako mwanadamu, tenda dhambi, unajidanganya. Ujifiche chini ya milima, ujifiche chini ya miamba, yeye Mungu anakuona. Mwanadamu, utajificha wapi? Chini ya milima, ujifiche chini ya miamba, yeye Mungu macho yake.
Tangu umetenda dhambi ndugu yangu, hivi huoni kama umepotea wewe? Tangu umetenda dhambi ndugu yangu, hivi huoni kama umepotea wewe? Ndani ya moyo wako ni mwenye rehema kama alivyowapenda ndani ya moyo wako ni mwenye rehema kama alivyowapenda walipoanguka dhambini, hata walipojiona wako uchi, walipoanguka dhambini, hata walipojiona wako uchi.
Leo ni siku ya pekee kwako, ukapate ungane na familia ya Bwana kwenda mbinguni.
Haleluya! Upendo ni wa thamani sana.
Upendo ni kitu bora,
Upendo
upendo ni wa thamani,
una nguvu, una nguvu, ni mkali,
una nguvu kama mauti, ni mkali kama ahera,
mwako wake mtu mwenye upendo, yale yake.
mwako wake ni mwako wa moto, miale yake ni kali sana.
Upendo,
Upendo ni kitu bora,
upendo
upendo ni wa thamani,
una nguvu, una nguvu, ni mkali,
una nguvu kama mauti, ni mkali kama ahera,
mwako wake mtu mwenye upendo, miale yake.
mwako wake ni mwako wa moto, miale yake ni kali sana. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito mafuriko hayazamishi upendo. Oh, oh. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito mafuriko hayazamishi upendo.
Alimtoa mwana wake wa pekee aje duniani kutukomboa sisi, kututoa kifungoni mwa shetani. Mungu wetu ni mwema, alimtoa mwana wake wa pekee aje duniani kutukomboa sisi, kututoa kifungoni mwa shetani.
Yesu alipozaliwa Bethlehemu, zamani za mfalume Herode. Yesu alipozaliwa Bethlehemu, zamani za mfalume Herode.
Herode aliposikia
Habari zake Yesu,
ya kuwa amezaliwa,
mfalme wa amani.
Herode aliposikia
Habari zake Yesu,
ya kuwa amezaliwa,
mfalme wa amani, akafadhaika sana moyoni mwake kusikia kuwa mkombozi amezaliwa. Akafadhaika sana moyoni mwake kusikia kuwa mkombozi amezaliwa.
Herode akafanya mbinu ya kuwaua
Watoto wa kiume mji ule,
lengo lake amuue mtoto Yesu.
Hata hivyo hakufanikiwa Herode.
Mungu wa upendo akamchukua na kumpeleka
Nyingine, mtoto Yesu asiuawe.
Herode hakupenda wanadamu tukombolewe.
Sababu roho ya shetani ilikuwa ndani yake. Kwa neema yake Yesu tumekombolewa na sasa tuko huru. Kwa neema yake Yesu tumekombolewa na sasa tuko huru, huru kweli kweli.
Herode akafanya mbinu ya kuwaua
Watoto wa kiume mji ule,
lengo lake amuue mtoto Yesu.
Hata hivyo hakufanikiwa Herode.
Mungu wa upendo akamchukua na kumpeleka
Mtoto Yesu asiuawe.
Herode hakupenda wanadamu tukombolewe.
Sababu roho ya shetani ilikuwa ndani yake. Kwa neema yake Yesu tumekombolewa na sasa tuko huru. Kwa neema yake Yesu tumekombolewa na sasa tuko huru, huru kweli kweli.
Kweli nalikumbuka. Hii si njia basi ina Tabora eh? Nilipita wakati naenda Tabora na basi. Hapo napakumbuka sana. Hapo napakumbuka. Pita ilikuwa mwaka juzi nilikuwa naenda Tabora.
Pita tu.
Lala kabisa mheshimiwa.
Kwa hiyo naomba uwe makini sana na hilo kitu.
Kuna
Mwambie mfano unaweza kusema
pale pale kuna anayechunga ni yule pale mshikaji.
kweli labda tu kulia hapo, kisha umeambiwa kitu ambacho fikiria ukifanya wala ukuwa na mawazo hayo na wala ukuwa na nia hiyo, ukajikuta unaingia kwenye shida.
Sasa ni mfano wake. Hata pale unaweza washikaji ndio wapo kuchunga huko.
Sasa kwa kuwa uligundua na ulisikia, unaona kitu kingine ila kwa nia njema kabisa, katika hali ya kumlinda, yani kama baba kumlinda mwanaye au wazazi kumlinda mwanaye asikutwe na baya. Kwa hiyo jisikie furaha na amani. Sema asante, nashukuru, kisha akaendelea hivyo.
Mpaka imalize kujirestart.
Hekima sana, sio kama mshale. Corona. Corona ya upande wa pili.
Simu yangu imezima, unataka cha Ayubu.
Ah, bali jamani. Mtu
Kisa cha Ayubu.
huyu. Huyu mtu huyu. Inatosha. Dada, nimefurahi kukuona huko kwenye ubora wako. Ningefurahi zaidi siku moja nikikukuta huko madhabahuni unapiga maji ya upako, afu zeni nimesubiria kufanya kipindi. Ima cha semina kuseminisha vijana, ima kuseminisha akina mama, ima kuseminisha kitu chochote kile kinachohusu baina ya mtu na Mungu.
Kamera wewe.
Sitakuwa nzuri zaidi.
Yaani
Na unaweza kusimama kwenye eneo gani au kwenye hatua gani katika vitu hivyo viwili? Unaweza kuwasaidia kina mama au vijana, au unaweza kufanya kitu gani?
Mimi naweza kusaidia vijana wenzangu.
Na mfano ukipewa nafasi ya kuzungumza juu ya vijana unaweza kuanza na nini? Yaani
Sasa hivi bado nina mawazo ya kula.
najua na kwenye kula ndo kuna vitu vizuri.
Sasa hivi nasikilizia chakula kinaenda wapi.
Unajua kwa nini lazima ule? Hata neno lenyewe ni chakula, ila ni chakula cha nini? Cha roho. So mwili unatakiwa chakula kama hicho. Lakini ili upate vitu vya kufanya, upate nguvu, lazima
Ndio maana hata kanisani hawaendagi na chakula wala soda.
wanaenda na nini?
Wanaenda na neno, yaani na Biblia kama hilo, ili kudhihirisha kabisa hapa nimeenda kwa ajili ya kula neno.
Kwa ajili
Huwezi ukaenda madhabahuni umeshikilia soda hivi, unajua Bwana anasema
okay. Sawa.
huyu
Lakini sawa sawa. Hebu
pale unakuwa na mambo haya mawili kwa wakati.
tufanye kama tumetoka sasa huko, turudi kwenye mada yetu ya msingi kwamba leo kuna kina dada wawili watatu wamekuomba ushauri kama kijana wao mkubwa ambao wao kwako wanakuchukulia kama kielelezo. Umekuwa na hatua nzuri za msingi sana kwenye ujana. Kwa hiyo una nafasi ya kuwafundisha vijana wenzio. Unaweza ukawaambia nini? Au unaweza ukaanzaje kuwaambia?
Inategemeana na jinsi walivyokuja kuomba ushauri.
Wameomba tu ushauri au tuzungumze
Hawezi akaja tu kuniambia hivi, dada, hivi naomba unishauri. Sasa ni mshauri nini eti?
anyway, labda wamekuja mabinti kama watatu ambao wanakaribia kuingia kwenye mahusiano. Sasa wewe unataka waelezee namna ya mahusiano ili yale mahusiano yawe ya kimungu zaidi. Unajua vijana wengi wamekuwa na mahusiano lakini hawatambui kwamba mahusiano yale wanayopeleka kimungu au wanaenda vile wanavyotamani wao. Sasa wewe unataka waelekeze yale mahusiano yawe kimungu zaidi. Ehe, kitu kama hicho. Karibu sana.
Amen.
Kwani nitakwambia
Ehe. Hiyo ni nzuri juu.
Acha moto wake
Hiyo ni nzuri kwa sababu unajua kuna vijana ambao wewe ukimsaidia kijana huyo mmoja, unajua unakuwa umesaidia watu gani?
hapo penyewe hapo.
Kwa sababu yule kijana yeye naye ataenda akamsaidie mwingine, yeye naye akamsaidia mwingine, na wale atakaosaidiwa na yule kijana kwa msaada wako wana vizazi wanavyovitengeneza.
Mwingine ndio
Wakishavitengeneza vile vizazi vikawa bora, ni kwa ajili ya wewe.
sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya Mungu.
Ya, wanafanya, lakini Mungu hamtumii mti ujue, anamtumia mtu.
Sawa, kakutumia wewe kuwafikishia ujumbe.
Subiri nimuombe Mungu anipe neema ili niweze kujibu kwa mbuzi kabisa.
Hiyo neema unayo, na ndio maana na ndio maana unaishi vizuri, uko vizuri na shemeji, uko vizuri kwenye familia. Kwa maana nini? Matokeo ya misingi uliyoitengeneza ndio imeleta matunda hayo ya kukaa vizuri, uko vizuri. Kwa hiyo unaweza kumshauri mtu mwingine ukamfundisha na akapata msaada pia.
Siku moja ambayo hao wana wa Mungu
Eh?
Shetani naye
Upako, upako wa juisi.
I say hatari sana.
Bwana
Kumogea.
Eh,
Ninogia hata sio tamu.
Hiyo juisi kanunua nani? Kanunua nani?
Mume wangu.
Oho.
Wow.
Nafikiri itakuwa tamu zaidi.
Ndio maana nakwambia subiri kwanza ili nisawazishe vizuri.
Kwa sababu utamu umekolea. Kwa sababu unatumaini kwa mtu anayekujali hawezi kukuletea kitu kibaya. Anakuletea kitu kinachokufaa. Kwa maana anakufahamu na kukuelewa.
Sio hapa nimeshibaka hata siwazi maisha.
Okay, unaweza kumzungumziaje
Jamani, nimemwambia subiri kwanza.
Ah, ile si hawajajibu kwanza.
Hata kama mtu anaenda kutafakari neno, inabidi kwanza akae chini ili apate cha kwenda kuwaelezea wale watu.
ya kuna vitu
Sasa mimi nitakapokurupuka ingali bado sijamwandaa Roho Mtakatifu akaketi mahali pangu, naweza nikatafasiri ambavyo sivyo, nikaelekeza ambavyo sivyo.
ni kweli ya kwa upande wa mada hiyo nilishakuelewa. Ndio maana nikasema katika wakati tunasubiria ule wakati tuwe tunazungumza vitu vingine ambavyo ni vyepesi kabisa.
Utafakari kwanza.
Vyepesi kabisa.
Mfano.
Mfano, kwani mfano na utaka wewe labda binti mwenzangu, niulize mimi kama binti mwenzangu.
Ndio na mimi sawa. Mfano sasa nakuuliza mimi sasa ni binti ndio, na ninaona kuna sehemu nimechanganywa kwa habari ya mahusiano, si ndio? Kama kwenye mada tuliyokuwa nayo. Sasa nakuhitaji wewe dada yangu ambao nimeona maisha yako yamekuwa bora zaidi, na yale maisha ubora wake ni kwa sababu ulitengeneza misingi ya kimungu zaidi. Sasa nataka unisaidie na mimi ni angalau niwe na kama wewe, nitafurahi sana, nitajivunia sana. Nianzie wapi, nifanye nini?
Kiufupi nimefurahishwa na kapo yenu wewe na mzee. Yaani nini siri ya raha hii?
Maana mlivyoishi tu na
Iko hivi, katika mahusiano kuna mambo mengi, na sio kila anayekuja wewe kukwambia kwamba nakupenda sio kwamba anakupenda.
Yes. Yes,
Kuna wengine tu wanakuja kwa niaba, yani ndani mwao kuna haja wanayohitaji kutoka kwako.
Ndio.
Yeah.
Nasema mimi yule mtu namfuata kwa sababu ya moja mbili tatu, ila hajakufuata kwa malengo.
Kwa malengo.
Unajikuta sasa wewe ambao uliofuatwa umezama kiundani zaidi kuliko yule mtu aliyokufuata.
Alipo.
Hapo sasa wewe ndio inakuja kukutosa wewe ambao ulifanyaje, ulimpenda wewe yule mtu kabla kumshirikisha Mungu. Hiyo ndio inakuja baadaye kukusumbua mtu. Lakini kama wewe mwenzako akakufuata, kama wewe mimi alivyonifuata, labda akaniambia dada, samahani, naweza kukutana na wewe kuongea na wewe, nina shida na maongezi na wewe, nikamwambia kaka, hata usijali, kwa mimi nitaongea na wewe, halafu na mimi niende kule nyumbani niseme, Mungu, yule kaka kaniambia anahitaji kuongea na mimi.
Ndio.
Je, anahitaji kuongea kitu gani juu yangu mimi?
Ndio.
Mungu, naomba unisaidie, atakachokisema kibaya naomba uniepushe nacho, ila kama ni kizuri mbele zako kinakupendeza wewe, basi hata kwangu kinipendeze.
Makofi kwa mwalimu.
Na vizuri nimeelewa.
Kwa hiyo
Na naweza nikamfahamu vipi kwamba huyu kijana ana malengo mazuri na mimi au hayuko vizuri na mimi ili nijiepushe naye?
hapo sasa ni kimbilio la kumkimbilia Mungu, maana Mungu yeye ndo anamsaidia kila mtu. Unaweza ukaenda ukasema, Mungu, naomba unisaidie. Kama kweli yule mtu umemleta wewe, naomba uniunganishe naye. Lakini kama haujamleta wewe na hayuko upande wako, Mungu naomba uniepushe naye. Pale unatumia hekima moja kwa moja kwenda kwa nani? Kwa Mungu. Lakini ukisema kwa wewe, kwa mwili wa kibinadamu useme kwa kuwa kanipenda na mimi nimefanyaje?
Nimempenda.
Nimempenda. Ndio maana baadaye mnakuja kuvurugana katika mahusiano, kwa sababu haukujifungamanisha na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Kama ukijifungamanisha na Mungu, Mungu hawezi kukuacha, lazima atakupa kila kitu sahihi kwenye maisha yako.
Okay. Na unaweza ukawaambiaje akina dada ambao unakuta anakuwa na mahusiano na vijana zaidi ya wawili na wale wote amechukua vitu kwao kwa maana ya fedha au wanatunzwa, unawaambiaje hao?
Hiyo ni mmojawapo wa tamaa ya wasichana. Lakini kama msichana ingali ana hekima na busara, hawezi kuwa na wanaume wawili au watatu kwa wakati mmoja. Inabidi atumie kwanza busara alionayo kwamba je, huyu mtu natembea naye nina nia gani? Au huyu mtu na mpango gani? Uangalie huyu, kama una mpango naye wewe sasa ndio unaangalia.
Kameraman ameshapata kazi.
Naomba unibadilishe. Kama nimeonyesha mimi ananifaa, naomba unibadilishe nifanane naye.
Okay.
Sasa labda mimi nimefurahi mlivyokaa na bwana mkubwa hapa, umefanya watu wanaowaona watamani kuwa kama ninyi.
Wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona mimi tu kukuletea habari. Mstari wa 18.
Labda nikuulize kwa ufupi, wewe ulimpatapataje huyu bwana mtumishi wa Mungu huyu na akawa mume wako na akafanyika baraka kwa sisi tunaoona mpaka sasa hivi?
Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa.
Eneo nililokuwa nafanyia kazi mimi na yeye ndo alikuwa anafanyia kazi.
Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka
Unafanya kazi sehemu moja.
Lakini mimi katika mzunguko wangu niliokoka, nikawa nasema Mungu, kama nimefanya ujinga wote, nimefanya mambo machafu ambayo hayakupendeza,
pande za jangwani ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia
Sawa.
kwa sasa hayo mambo nataka nifanyeje?
hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kuletea habari.
Naomba unipe mume sahihi.
Ndipo Ayubu akainuka akalalua joho lake, kisha akanyoosha kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia.
Pata bwana kuelewa.
Mstari wa 21 anasema hivi, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi,
Fikiria.
Na mimi aliponiambia yuko nilikuwa nilienda moja kwa moja kumkimbilia nani?
nami nitarudi tena huku uchi vile vile, niko uchi vile vile.
Kumkimbilia Mungu. Nikasema, tazama kiumbe yule, wewe ndio wewe huwezi ukanipa mtu ambao ni mbaya aje Hapo Ayubu akafa.
Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Naomba unisaidie kama ni kweli.
Namalizia. Japo yeye anamtukuza, yaani anamtukuza Mungu katika yale aliyoyafanya.
Baadaye
Ehe. Mstari wa mwisho wa 22 kwenye ile sura ya kwanza anasema hivi, katika mambo yote hayo Ayubu hakufanya dhambi wala
Unaweza kukumbuka kigezo ulichokiweka kwa Mungu kwamba kama ni kweli kitokee hiki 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 iwe hivi, unaweza kukumbuka hata kimoja
hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Sasa mimi nataka swali kutoka kwako. Wewe umependa story ya Ayubu, nisomee na ukaipenda.
mwisho ikawa
Katika familia nzuri, kuheshimisha katika nyumba yetu, na kweli Mungu ndo katenda vile vile nilivyomuomba.
Bado inakutatiza.
sawa. Hiyo ni nzuri. Labda nirudi kwa brother hapa. Nafikiri tumefurahi sana. Unajua katika kitu ambacho kinaweza kikatendeka na ikaonekana kwamba ni cha baraka ni pale ambapo kitu kinafanyika katika familia yenu, lakini baadaye kikaleta faida kwa jamii au kwa mtu yoyote anayekusikiliza. Tumevutiwa sana na maelezo ya mke wako na amefanyika baraka tena kwa yule anayesikiliza na kutazama pia, lakini tuitamani kusikia kutoka kwako kwa namna gani ulifanya process ya kimungu zaidi mpaka ukabaini kwamba huyu ndo mke wako sahihi ambao Mungu amekupa, na mpaka leo mko naye, mna enjoy, mnakula maisha, mnafurahi, na sisi tumeiona kweli baraka na neema na furaha kwenye ndoa.
Kuomba.
Hata kwa ufupi unaweza kutuambiaje?
Amina. Binafsi naweza kasemea kwa upande wa sisi wavulana wengi tulivyo, wengi huwa tunapenda sana kupelekwa na tamaa za mwili,
Tamaa inamtangulia, ndio sawa
tamaa ya mwili. Japo tamaa kwa mwanaume huwa haizuiliki, lakini je, hiyo tamaa ni wewe unaizuiaje tamaa yako?
sawa, kwa maana kuishinda.
Kwa sababu binafsi nishakutana na wasichana wengi, na hata nilipokuwa nimekutana naye kwa mara ya kwanza, nilipomwangalia ile shauku ya kuwa naye nikawa inakuja, nikasema hapana, kama ni tamaa mbaya ina kikomo, ngoja niachane naye.
Ndio
Basi nikaachana naye. Japo kila nikimwona ile shauku, nikakaa karibu miezi mitatu sikumwambia kitu chochote.
sawa
Mwisho wa siku nikaona hapana, kama hiki kinachotokea ni sahihi, ngoja nijaribu kuongea naye. Na sikutaka kuongea maneno mengi, nilimuita, sorry sister, je, najua sasa uko na kazi, nitaomba japo nipe dakika hizi 5 za kuongea na wewe.
sawa sawa, tano sawa,
Akasema okay sawa, ngoja nipeleke mzigo narudi. Alivyorejea nilimpa tu neno moja, samahani, je, uko tayari kuishi na mimi?
kama mke
Hivyo tu, na ndio ukweli, hata yeye mwenyewe ni shahidi.
sawa,
Sikutaka kuongea maneno mengi yale yale, nikamwambia uko tayari kuishi na mimi? Kanaambia Subiri.
Mwanadamu kutafuta nani?
Nikamwambia okay sawa.
Wokovu ni mpango wa nani? Wa Mungu kumtafuta.
Sikutaka kumsumbua, sikutaka kufanya chochote. Nikaenda kuwa na subira.
Dini mpango wa nani?
Kama ni wangu ni wangu, ila kama si wangu basi atapotea.
Wa mwanadamu kumtafuta nani? So hatutafuti dini nzuri yenye vitu vizuri, yenye makanisa mazuri, misikiti mizuri, yenye majumba mazuri.
Hatimaye mwisho wa siku akanambia niko tayari kuwa nawe. Nikasema okay sawa, lakini tusiende vitu kwa pupa. Cha kwanza kabla hujaishi na mimi, tangulia kwanza unichunguze nami nikuchunguze, ujue madhaifu yangu nijue madhaifu yako. Endapo madhaifu yangu utaweza kuyavumilia na kuyamudu, basi nami yako nikiweza kuyavumilia na kuyamudu, nikajua ni wapi naweza nikakurekebisha, basi uradhi tuishi vizuri.
Okay.
Sio mimi nienda kabla ya kupanda mafuta bei, sio mafuta yamepanda bei.
Ndipo ikaenda hivyo process kwa karibu miezi 5 tunachunguzana. Mwisho wa siku akaniambia bwana, mimi nimeamua bora tu nije nitokaa na wewe
Mimi nienda kabla ya mafuta kupanda bei.
Yaani kila anachokifanya Yesu tulikuwa tukifate.
hivyo hivyo, haijalishi. Nachomshukuru Mungu tumekaa takriban zaidi ya miezi 9 sasa tuko pamoja.
Kumbuka jana nilikuwa kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Roho.
Nikaona bwana si vyema hasa process inabidi zianze kufanyika moja baada ya nyingine.
Shalala.
Ndivyo process ya kwanza tukaanza 1 2 3, kuwafahamu ndugu zake na akawafahamu ndugu zangu, nikampeleka kwa makaona hapana. Isitoshe kuwajua ndugu zako wa pembeni, nahitaji nimjue na mama yako mzazi.
Kila mmoja na
Ndio kama hivi leo tunasafiri kwenda
Ah, okay. Kukamilisha taratibu zote za sherehe na nini na nini.
Tour about love.
na tukishakamilisha hapo, naamini kama hili Mungu akaweza kulipigania, tumeweza kulifikia, basi hata za mwisho pia zilizobakia najua tutazihitimisha, kwa sababu kabla ya kufikia hapa ni changamoto nyingi zilitokea na zilifika hatua kwenye siku zote nakwambia pale penye upendo wa kweli shetani hawezi akakosekana kujaribu kila namna kulivunja hilo pendo, kwa sababu anajua Mungu yupo kati yenu.
kuokoa wanadamu. Tunamwona mwana anasimama anakubali yeye kama mwana kwamba niko tayari Baba, nitume mimi niende duniani. Lakini sasa lazima kuonekane kwamba kuna namna gani anayekujua duniani, maana huwezi kuja tu na uungu ule kama Mungu Mwana, huwezi kuja kama Mungu Mwana, huwezi kupokea. Hakuna huwezi
Kwa hiyo atajitahidi kwa kila namna alivunje hilo pendo ili nyote mfarakane, na mkishafarakana ni sawasawa mmempa kikombe cha juisi shetani anakunywa,
ambaye Mungu ndio ile kuzaliwa
Ana enjoy.
yeye ana enjoy ni kufarakana kwenu. Lakini Mungu si athumani, kwa mengi tulikutana nayo tulipambana nayo mpaka mwisho wa siku tukasimama imara.
Kufikia hatua hii.
Akaambia mama, tambua tulikuta 1 2 3 tulibakia kidogo tutengane, ni kwa sababu ya 1 2 3. Hivyo basi cha kwanza niamini mimi, nikuamini wewe. Nikamkumbusha, unakumbuka siku ya kwanza nilikwambiaje?
Kwa nini tutawaza sisi huwezi kuanza kutawaza?
Tambua madhaifu yangu, niyatambue yako.
Lazima hapana, aliyekuwa lazima awe mdogo
Hivyo basi la pembeni ukilisikiliza sana itakusababisha yani kujenga nyufa kati ya mahusiano yangu mimi na wewe, na ndipo tutakapoweza kufanya mimi na wewe kutengana, na hapo hutakuwa tena na imani juu ya Mungu, kwa sababu ulikaa chini ukamwomba Mungu naye Mungu akakuletea. Hivyo basi likivunjika, ina maana aliyekutendea si Mungu, basi imani yako juu ya Mungu itafanyaje? Itashuka.
Shuka.
Hivyo Mungu akatusimamia, tukapambana, tukayashinda mpaka sasa tuko pamoja na Mungu anaendelea kutupigania, hatua zote tutazikamilisha.
Yesu ameleta wokovu. Yesu ameleta nini? Yesu ameleta wokovu
Nikushukuru sana, Mungu akubariki.
atakayemwamini yeye ataokolewa.
Nafikiri kwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Motomoto TV, ni mwendelezo wa habari nzuri na njema ambazo tunakuletea na kukufikishia machoni pako na kwenye skrini yako nzuri.
Amekuja kama mwanadamu, fanya nini? Kumfanya mtu aamini, usingemwamini kama angekuja na uungu.
Lakini nikuombe endelea kusubscribe vipindi vyetu kila anytime. Tuko kwenye treni na safari inaendelea, tutaendelea kukuletea vipindi.
Nakubali, nakubali, kazi yako ni njema. Kuzimia kali kanaanika huku ndani.
Akazimii kale.
Injili inaendelea mtumishi.
Una unatoboa tu tena.
Amina, tunashukuru.
Kale akazimii baba. Sio kwamba tunaenda.
Niko na mama hapa, nataka kujua kwa nini tunamwabudu, tunasema Yesu ni Mungu.
Alafu nafikiri
Kwa nini tunasema Yesu ni Mungu? Yako mambo mengi yanadhihirisha kwa nini Yesu ni Mungu.
Blaza Tolu.
Lakini ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia ile mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 13 unaelewa kwa nini Yesu ni Mungu.
Hivi biskuti yuko kule?
Biblia inazungumza wazi kabisa kwamba hakuna chochote kilifanyika pasipo yeye, wala hakuna chochote kilichoumbwa pasipo yeye. Hilo tu ni namba moja inadhihirisha ya kwamba Yesu ni Mungu. Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Tuko nini?
Hivyo kwa najaribu kumuelekeza mama, yeye anajaribu kuniambia kwamba Yesu ni Muislamu kwa sababu alitawaza, alisujudu.
Ni mawili bwana. Kwa sababu unajua nani Kigoma kutoka Tabora ilikuwa ni masaa 3 na kwenda kwenye 4.
Ndio.
Mungu hana dini. Yesu hana dini. Wao walileta tu wokovu. Dini ni
Utaniambia Yesu ni Mungu?
Mwanzo nimekwambia hivi, mwanzo wewe hutaki kunielewa.
Na Yesu mwenyewe hataki kuitwa Mungu.
Nimekwambia hivi, kuna Mungu. Kuna Mungu
Yesu mtume ni nani?
Mtume si kama wewe tu mwanadamu.
Sasa huwezi kumlinganisha mtume sallallahu
Huwezi kumlinganisha mtume na wewe ulivyo.
na Yesu
Mimi ni nani?
Hata Yesu huwezi kumlinganisha na wewe.
Yesu ni nani?
na mtume.
Yesu ni nani? Yesu si
Yuko wapi sasa?
kafa.
Nimwambie hivi, Yesu asingeshuka.
Yuko wapi? Si amekufa kazikwa?
Alizikwa wapi?
Oh. Ila tuliona kama amekufa kazikwa. Sijui amezikwa Yerusalemu sio, lakini Yesu amezikwa, Mtume Muhammad amezikwa, si nani amezikwa.
Unasikia? Kinachomsumbua
Yesu ni mtume, ni Nabii Isa tunamjua kama ni mtume wetu na alizaliwa, na ndio maana Wakristo wanafanya sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Tunaenda kuangalia kila siku na kufufuka, kufa, sijui amefufuka. Yesu Bwana ni mtume. Yesu ni mtu. Si anavaa nguo,
ni mtu
Na mtume ni nani sasa?
anavaa viatu
Mtume ni mtu.
ni nani sasa? Yaani Mungu peke yake ndo hafananishwi na kitu chochote wala hana mshirika.
Lakini mtume anastahili kuabudiwa.
Yaani ni kwamba, yani si nikujibu nini kwa kweli. Hilo neno umeniuliza tamu.
Mtume anastahili kuabudiwa.
Peke yake. Anastahili kuabudiwa ni Mungu peke yake ambaye hana mshirika wala sijui nimwiteje Mungu.
Kwa nini ukifanya kitu unasema mtume au subhanallah au mtume, unakuwa yaani unamaanisha nini wakati Mungu yupo?
Kwa sababu ni kiongozi wangu, Mungu na Mungu.
Hata Yesu ni kiongozi, ndio maana tunasema sisi ni Yesu
Ndio ni kiongozi. Hapo ndio ndipo napataka. Yesu ni kiongozi, mtume ni kiongozi, Mungu ndo peke yake, yani ndo Mungu mmoja wala hana mshirika.
ni kiongozi
Na Yesu alizaliwa na mtume alizaliwa. Yesu alizaliwa na Mariamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa.
alizaliwaje? Hebu tukuulize mama, unavyojua. Unajua amezaliwaje? Kuzaliwa kwake kukoje? Tuelezee kuzaliwa kwake.
Sasa hiyo mimba kusema ilikuja kimiujiza, hiyo ni siri ya Mungu. Hatuijui miujiza Mungu amefanyaje mpaka akapatikana maji ya mimba isiyokuwa na baba.
Maana yake lazima ujue hiyo siri. Ehe, inabidi uwe ndio hapo sasa inabidi ujue hiyo siri, kwa nini mimba inakuja kimiujiza?
Hiyo siri mimi sijui.
Huyu mtu ni wa namna gani?
Yaani hilo bado linanipa tafahamu kabisa kwangu. Unaona, na kama ingekuwa kweli Yesu mnamwamini ni Mungu, basi msingekuwa mnafanya sherehe yake ya kuzaliwa Yesu.
Shida yako ni sherehe.
Hiyo pia inanipa tafahamu.
Ehe.
Yesu alikufa. Yesu alibambwa msalabani akafa na akazikwa sanda akazikwa na alifufuka.
Nimesikia tata akafufuka.
Unaona huo ufufuo wake nao pia unanipa tafahamu, kwa sababu kama Yesu alikufa akafufuka, kwa nini sisi tukifa tufufuki?
kwa sababu ya dhambi zetu.
Ila yeye alikuwa ana dhambi, kwa nini alibambwa?
Alikuwa hana dhambi, aliweka msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Kwa nini aliwekwa msalabani? Dhambi zetu amen. Hatujui tulitendalo.
Yesu aliwekwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na ndio maana alikufa kwamba atuokoe na dhambi zetu.
Ajafa yupo.
Sisi wanadamu dhambi zilizidi, na ndio maana Yesu
Chanuo miko nauza miko midogo mitatu 1000.
Mimi nimekueleza kitu kimoja.
akatufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hawezi kutukataa hata siku moja.
Sikiza,
Angetukataa ina maana asingekubali yaani angetukataa asingekubali kusulubiwa pale msalabani. Mijeledi ile alipigwa ni kwa ajili yetu. Alipigwa kwa ajili ya dhambi zetu, na ndio maana akawa anapigwa, anateswa, kwamba sisi tusiteseke.
mimi najua shida moja ni ipi. Shida moja nyinyi Waislamu, wenzetu Waislamu, hamtaki kumsikia Yesu.
Sisi tusifanyeje? Tusiteseke. Na ndio maana kukubali yale majeruhi.
Sasa mpaka hapo kishasema hivyo, unaachaje kumwamini?
Katika mitume, katika mitume, historia ya mitume. Nasema katika historia ya mitume. Na hata Kristo pia wengine waamini kama Yesu ni Mungu.
Wachache mno. Huyo ambaye hajaokolewa
Yesu ni mwanangu.
ndio anasema kwamba
Mimi nashukuru kwamba hata hizi habari fupi unazo ya kwamba Yesu ni Mungu, ila utaki.
Yesu sio Mungu.
Ila utaki. Na maandiko yanasema ukisoma kwenye Yohana 15, sikiliza.
Mimi nasema kama
Ukisoma kwenye Yohana 15 anawaambia wanafunzi wake.
kwa hiyo Mariam ndo mama yake Mungu.
Sikiliza basi.
Kama sisi yani hapa tusingeokolewa mpaka saa hizi hapa tusingeokolewa yani.
Ukisoma kwenye Yohana 14 anasema
Yaani kwanza hapo yani tukipishana Kiswahili kidogo baba, yani Chinja huyo, piga huko, peleka huko. Kwa yani wengine ni neema, hii neema tulioipata. Ndio maana yani hata kwa mfano mtu akikujibu vibaya unaamua kujiepusha.
Huo mstari
Unaamua kujiepusha kwamba kwa sababu tumeokolewa na ile neema tumeipata.
nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi,
Kwa nini sisi tumeokolewa baba?
ningaliwaambia,
Ndio maana tunaishi ni kwa neema ya Mungu.
basi mimi kienda na kuandalia mahali,
Ni neema ya Mungu tumeokolewa. Hapa leo tunaongea tunafurahi ni kwa neema ya Mungu tu.
nanyi muwepo, niendako kwa
Kama isingekuwa neema mpaka saizi hapa, yani watu wengine wangekuwa yani ni warevi wakufa mtu.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi uendako nasi twajuaje njia?
Kwa mtu ile neema ndio maana watu tunaamua kukaa hivi neema.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Tunafurahi.
Fanye kuwa ni rahisi rahisi,
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
lakini ni neno nyeti na lina wakati wake, na bado ule muda bado haujafika.
Yani ni rahisi kulitamka tu, lakini ndio tumeokolewa.
Mungu Mwana,
Yesu asingekubali yale mapigo,
Mungu Mwana, Mungu nani?
tusingekuwa hivi baba. Yale mapigo aliyakubali kwa sababu anataka sisi wanadamu tuishi kwa furaha na amani. Hakutaka tuteseke, na ndio maana akawa amepigwa ile mijeledi na kutungikwa pale msalabani, kwamba sisi tufanyeje? Tuishi kwa amani na furaha. Ndio maana tunaipata Biblia, tunaamua kukaa na kusali na kumkiri Yesu, yeye ndiye tumpigie saluti, hakuna mwingine.
Yaani hii ndio njia. Anasema hivi, mtu haendi kwa Baba bila kupita kwangu mimi. Mimi ndimi njia. Wanafunzi wanauliza, Tomaso anamuuliza Yesu ya kwamba wewe unasema tu njia tunaijua huko unakoenda kwa Baba, njia ni ipi? Hebu tuambie hiyo njia ambayo sisi tutafika huko. Yesu anamwambiaje? Anasema unasemaje hujui njia? Njia ni mimi, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu afiki kwa Baba bila kupita kwangu.
Vitabu hivi.
Hatuna kazi. Siku ukielewa. Siku ukielewa mambo tuna mazuri. Atakaye muamini Mungu, huwezi kumwamini Mungu kama hujapitia kwa Yesu Kristo. Biblia inasema huwezi kusema unamjua Baba bila Mwana, wala huwezi kusema unamjua Mwana bila Baba. Unaona? Kwa hiyo hakikuwepo kipatanishi kati yetu sisi na Mungu, kwamba tutafikaje kwa Mungu, hatusingeweza kufika. Ilibidi atokee mtu atakayetupatanisha sisi na Baba. Yesu ndo alibeba mizigo yako wewe. Sema tu wewe mama, leo umekuwa mbishi, sijui umeamkaje, ila kuna siku utaelewa.
Sasa kwa nini Mungu wenu alisulubiwa?
Alisulubiwa pale alikuwa mama, utanisababisha nisimame, nikisimama tena injili inakuwa ngumu.
Mungu alisulubiwa msalabani, damu
Kusulubiwa ile ilikuwa ni kuibeba mizigo ya kwako.
ya kwangu mimi.
Usiabudu miungu tena mama.
Sasa kama alibeba mizigo yangu, kwa nini ni lazima nifanye ibada ili nipate kupatia?
Aliona wanadamu tumezidi, yaani tumezidi vile, ndio maana akaamua hawa wanadamu, huyo Yesu baada ya Mungu.
Lazima upate. Kwa sababu gani? Unasikia? Angalia ilivyo. Biblia inasema, sikiliza, huyo Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi za watu wote.
Tunajua Mungu hana mwana, hana mzazi.
Nisikilize sasa. Ni mapokeo ya dini yako ilivyokuambia, wamekudanganya. Sikiliza.
Sasa kama ni Mungu, kwa nini alisulubiwa kujitetea?
Nisikilize. Ile yote ilikuwa ni kuibeba adhabu yako wewe. Ndio maana leo ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe unaokoka na unasamehewa. Yaani ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe unasamehewa. Biblia inasema hivi, enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili, mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Yeyote atakayekubali, atakayekiri na kubatizwa ataokolewa, asiyekiri amekwisha kuhukumiwa. Umenielewa mama? Unampenda Yesu lakini hutaki kumwamini. Kwa nini?
Mimi Mungu halali abadani.
Sijasema umchukii. Inawezekana na upendo wako. Sikiza nikwambie mama, hata kama mimi nikwambie ukweli, hata kama ungetenda mema, hata ungesaidia watu, hata ungefanya nini, kama hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, yote ni bure.
Hadi mimi.
Hadi wewe. Hadi wewe.
Eti hadi mimi.
Yaani kama una Yesu mama, kazi bure. Mimi nakwambia
Sasa anajijua labda yeye ni mtu wa namna gani.
matendo mema ya mtu. Sikiza, matendo mema ya mtu.
Kwa sababu kwanza wenyewe kila siku mnatuchanganya.
Waliokuchanganya wamekuchanganya, hawakukwambia ukweli. Ukweli ni huu. Yesu anasema hivi, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba bila yeye.
Labda mtafasirie maana ya baba ni nini? Hajaelewa maana ya baba ni nini. Kwamba ukipita kwa Yesu utaenda wapi?
Okay. Biblia inasema kilikalika kikao mbinguni, Hapo ndio unaanza uteuzi sasa wa Baba, Mwana,
Alikaa yeye Yesu na nani? Manake
Mungu sasa anakaa na Yesu, Roho Mtakatifu nini kule kake anakalika kule nini.
Yesu si ndio Mungu?
Yaani kama hivi, nisikilize sasa.
Na kuna Mungu gani tena?
Kuna mababa wangapi duniani?
Nisikilize.
Kuna mababa wangapi duniani?
Duniani. Duniani wewe una baba wengi lakini baba ni mmoja tu.
Mababa ni wengi, hata wewe ni baba.
Mmoja anayestahili
Hapa tunamuongelea baba anayepaswa kuabudiwa. We hapo ulipo bwana ni baba yangu, naweza nikakuita baba ila siwezi kuabudu.
Ukisema baba
Ndio.
Tunamuongelea baba anayepaswa kuabudiwa.
Kwa hiyo ni wangapi mababa wanaostahili kuabudiwa hapa duniani?
ni mmoja peke yake.
Ni mmoja, lakini kuna process.
Ehe.
Huwezi tu kwenda hivi.
Ndio.
Huyu Mungu ili umwabudu, anasema hivi, huwezi kwenda kwake bila kupitia Yesu Kristo.
Ndio.
Lakini Yesu ndio mchungaji.
Mchungaji wa Yesu pia ni mchungaji.
Wanaimba kwaya Yesu mchungaji wangu.
Yesu, yani Yesu ana vyeo vyote, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti na vitu vyote hivyo ni vya kwake. Kwa sababu yeye ndo ameleta huduma zote zile tano: uchungaji, ualimu, mitume,
Marehemu alipolala. Unamsumbua marehemu wewe.
Marehemu nani? Usiseme hivyo mama.
Kafa.
Kafa wapi?
Sasa aliyekufa anaitwa marehemu. Aliyekufa anaitwa marehemu. Yesu alikufa akazikwa.
Ila hayo mimi sioni shida kwa sababu hata mimi nilikuwa kama wewe kabla sijaamini. So nimeamini, najua.
Lakini uamini kama Yesu alikufa.
Nani?
Uamini kama Yesu alikufa.
Hapana, Biblia inasema hivi. Kwanza mimi ili
Shida picha mnatuonesha wenyewe.
nisikilize sasa. Lazima niamini kwamba Yesu alikufa kafufuka.
Sasa mimi ninavyosema marehemu unasikia nini?
Alikufa kafufuka.
Tumeona kwenye picha Yesu amesulubiwa akafa.
Alikufa akafufuka. Na hiyo picha aliyokuonesha alikudanganya kwa sababu alikuonesha picha afu akupa maelekezo.
Sasa mimi kusema marehemu
Na ukaenda na picha yako.
niko sawa kwa sababu alikufa.
Ile picha, sikiza, ile picha
Na haitoshi mama.
Na bado mnasherehekea kifo cha Yesu.
Na nisikilize, haitoshi wewe hiyo picha unayoizungumza wewe.
Ati mnasherehekea? Mnasherehekea kufufuka.
Hiyo picha unayoizungumza wewe wakati Yesu anazaliwa na
Wanavyoliaga Kristo ni ya nini? Kufufuka.
wanalia.
Tukienda kuangalia maana tunahangaika kwa Kristo.
kwanza ulishasema ni igizo.
Sasa mnakuwa hatuelewi ndio ni igizo, lakini sio ya kweli.
Aya, sikiliza. Yule aliyetengeneza igizo, sawa, yule aliyetengeneza igizo ni mtu aliyesoma.
Tunaona kwenye maigizo.
Wakati Yesu anakufa, hakuna mtu aliyekuwa na shuti kama hivyo unavyojua.
Wala kwa
Na wala kamera hiyo haikuwepo.
Hapo ndo unanipeleka nikuelewe.
Sasa kitu kinachofanyika ni nini?
Unajua nikimwelesha mtu umpake.
Ndio maana nikaamua kuingilia kati.
Hiyo ni kamera, hakuna mtu aliona, ni watu wanatengeneza maigizo.
Nisikilize sasa. Nisikilize. Ndio maana mtu huyu anavyokwambia, anakwambia kitu kilichoandikwa, sio kamera. Kwa sababu huyu alisoma na huwezi kujua uelewa wake ulikuwa vipi. Biblia sio wote wanaofafanua inavyotakiwa.
Kwenye nani?
Na ndio maana wewe ukitaka kumjua Yesu, lisome neno, ujue ile neno linakwambia nini, ndio utaelewa kwamba Yesu ni mtu wa namna gani.
lazima neno. Ndio maana mimi sikutaka kuonesha kwenye maigizo, nataka neno.
Sio kwamba picha kila mtu anatengeneza.
Siku kama hizi kuna siku inakuja kesho kutwa hapa
Ya Pasaka, kumbukumbu ya kifo cha Yesu, kufa na kufufuka kwake
ya kukumbuka nini? Kumbukumbu ya nini? Kumbukumbu ya kifo Na tunaenda kuangalia kwenye majumba
cha Yesu.
Shida moja ni kwamba mama alikutana na andiko moja linalosema Yesu alikufa akabeba hilo akaondoka nalo.
wanalia.
Hakutaka mengine. Na ndio hilo linamtesa mpaka leo.
Biblia kwani iko wapi jamani?
Kwani pale kuna mchungaji
Bibi hataki mimi nasoma, hataki kuamini si Biblia.
Kwani mama, labda nikuulize kitu.
Asome yeye. Kwani mimi tunaweza tukashika msahafu?
mimi nasoma Qur'ani.
Ni kweli Maego,
Na ndio maana nikiwa na shida ananisomea. Nikiuliza sasa hivi
Alafu sasa subiri, hamna Muislamu asiyesoma Biblia hata huyu hata mmoja.
na ni jambo zuri.
Wale Waislamu waliobobea kabisa wanajua Biblia, wanajua
vitabu vyote.
Na ni kweli na
Qur'ani. Anabisha yeye kwa sababu hata Waislamu wanamjua Yesu ni nani na wanamheshimu.
Kwani mimi nimebisha?
Wanamjua Kamanda.
mama hajabisha.
Kwani nimebisha?
Muelewe mama.
Nimemuuliza na amejisomea na kwenye Qur'ani.
Mama hajabisha.
Acha moto wake.
Mama hajabisha kwa habari ya Yesu. Ila issue ambayo mama sijaielewa kwake ni kwamba anaelewa Yesu alikufa, ila hajaelewa kama alifanyaje, alifufuka.
Mambo ni moto.
Ndio hapo nasemaje?
Anaelewa Joseph. Sasa hichi kinguo nimekiandika hapa hii. Sababu anasema kwa Yesu kila goti litafanya nini? Litapigwa na kila ulimi. Na sawa, ni huduma tu pia. Tunakiandika mbona hapa. Hamna shida.
Sasa kuja kuruka
Tunajua kama alivyotangaza kama ni cha Dodoma, sawa. Lakini tunaona shafika hadi huku na mtu mji ushakuwa baki kubwa. Maana sasa katika hatua kubwa. Nimekuja mbele zako Bwana, nimekuja mbele zako Bwana Yesu, naomba Bwana Yesu,
Wanaingia hivi michanga hata inakuwa na mbio kubwa.
naomba naomba isiwe sehemu yenye majimaji, imeishia hapa, imeishia hapa.
Imeishia hapo.
Hayo itaendelea, lakini bado imeishia kwanza pale.
Babu, unaweza ukanishikia hiyo begi yangu, begi nyingi.
Eh?
Hiyo begi yangu ya njano.
Nishuke nao.
Eh. Kama una begi mengi.
Nachukua begi la kameramani. Mwambie
Ah, mimi na begi langu bwana, ile mwambie alete kama vile anahama nani. Wewe zia sikujui unakuja na begi kama vile unahama basi. Mambo gani haya? Okay. Kigoma 1. Ah, miaka kibao nimepamisi kweli.
Ushafika mkoa mwingine.
Ndio tumefika kumbe.
Eh.
Haya fresh.
Kamera yetu ya Kitanzania hii.
Mkokoteni mbona anaziba njia?
This is Kigoma. That is my home. Their house. So this is station for Kigoma. Welcome, my young people.
Mandazi ya kwa mbona mnakula kichoyo?
Huya mzee ya Rongwe wa mzee Mkubwa.
Kuna kitu kimoja alisema mnashindwa kumalizana.
Anti, unabeba hilo? Kabla hujabeba njoo kwanza.
Sasa unanitia huko.
Njoo bana wewe vipi?
Asante na wewe pia.
Saa 9, wamekuja saa 9, wamekuja saa 7. Maana treni imefika mpaka pale saa 9. Niliwakuta pale nikawapa mikate yao basi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda wote mpaka kanisani Mwanga. Tukifika pale tutamshukuru Mungu, alafu tutaelekezwa na wenyeji wetu cha kufanya. Amen. Kwa hiyo tutoke hapa twende hapo nje ya stesheni ili tutafute gari la pamoja tuweze kwenda wote mpaka kanisani. Sawa eh? Labda tutabeba pale kwenye gari.
Filipo.
Ipi? Haya baba. Kanisani. Halafu
Wale abiria wa bajaji.